Kwa wanawake, ukiona unamtumia boyfriend wako message mara ya kwanza akakujibu, kesho yake naye akaendeleza kana kutafuta asubuhi, maybe jioni, sijui mchana, asubuhi, hivyo hivyo, kesho yake, kesho yake na kesho yake, mara pa ukawa ukituma message hakujibu, unaweza kujiuliza mambo mengi. Ukituma message anaweza kujibu au asikujibu. Upo unajua, mara ya kwanza kati yeye alikuwa akituma message kwako unajibu faster, alikuwa anaangalia kwamba wewe uko kwa ajili yake, yaani wewe tayari umeshajiweka utayari wa kuwa kwa ajili yake. Kwa baada ya kuhakikisha kwamba wewe upo kwa ajili yake, akaona hana shida tena, kwa anaamini tu wewe upo tu, ameshajihakikishia kwamba wewe upo tu, yani upo tu kwa ajili yake, for any means hana shida, you are available. Kwa mwisho wa siku wewe unaweza kujikuta unatuma message, anaweza akakujibu au asikujibu, kwa sababu tayari alikuwa ana test mara ya kwanza mitambo yake na amejihakikishia kwamba upo pale kwa ajili yake, kwa ajishughulishi na chochote, anajua upo tu. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mara ya kwanza unapoanza kutreat mahusiano yako ni muhimu sana umtreat sawa, nenda naye sambamba, asipokutumia message naye kauka, akituma tuma. Kuna muda mwingine unaweza ukajishusha kama mwanamke ukatuma tuma ukaona haviendi, acha acha, usilazimishe ukataka uonekane sasa wewe unaumia au una mambo ya kufanya. Rafiki yangu, you are too young, unatakiwa kutafuta pesa. Kwa don't force it, let it be. Wakoko watakuja tu, trust me, that is it. Kwa ukiona hiyo hali imekutokea, jiongeze. Hamna mtu ambaye yuko busy kwa mtu anayempenda.